Januari 26 mwaka 2022 tunakwenda kutazama rekodi za wachezaji ambao wanaweza wakaanza kwenye kikosi cha leo kwenye timu mbili kati ya Kagera Sugar na Simba, mchezo unaotarajiwa kuchezwa uwanja wa Kaitaba saa 10 kamili jioni. Kagera Sugar ikiwa nafasi ya 13 ina pointi zake 12, ambapo kwa kikosi cha kwanza kinaweza kikawa namna hii. Kipa atakuwa ni Saidi Kipao, yeye amecheza mechi 5, amefungwa mabao 7 na ana clean sheet 2. Dickson Muhilu anaweza kaanza, ameanza kikosi cha kwanza kwenye mechi 9, amefunga bao 1 na ana pasi moja ya bao. David Luhende, Luhende kama Luhende fullback huyu, ameanza kikosi cha kwanza mechi 7 na amefunga bao 1, ilikuwa kwa pigo huru. Yusufu Dunia yeye ameanza kikosi cha kwanza mechi 8. Nasoro Kapama ameanza kikosi cha kwanza mechi 7, ana pasi moja ya bao. Abdalla Mfuko ameanza kikosi cha kwanza mechi 9. Ali Ramadhani ameanza kikosi cha kwanza mechi 2. Ali Nasoro Aufudu ameanza kikosi cha kwanza mechi 7, amefunga bao 1. Pia pana Hassani Mwaterema ameanza kikosi cha kwanza mechi 9, amefunga mabao 2. Meshaki Abraham yeye ameanza kikosi cha kwanza mechi 9, amefunga bao 1. Eric Mwijage ameanza kikosi cha kwanza mechi 1, amefunga bao 1. Mchezo uliopita Dodoma Jiji iliweza mchezo uliopita ubao wa uwanja wa Jamhuri Dodoma ulisoma Dodoma Jiji 1 Kagera Sugar 2. Kwa hiyo Kagera Sugar alishinda mchezo wake uliopita. Kwa upande wa kikosi cha Simba ambacho kinanolewa na kocha mkuu Pablo Franco kikiwa kipo nafasi ya pili na pointi zake 25, kinaweza kikaanza na Aishi Manula ambaye yeye amecheza mechi 12, ametumia dakika 1080, ana clean sheet 7. Shomari Kapombe yeye ameanza kucheza mechi 10, ametumia dakika 942. Mohamed Hussein amecheza mechi 11, ametumia dakika 852, amefunga bao 1 na ametoa pasi 2 za mabao. Joash Onyango amecheza mechi 10, ametumia dakika 900, amefunga bao 1. Henoki Inonga amecheza mechi 7, ametumia dakika 720. Sadio Kanouté amecheza mechi 5, ametumia dakika 404, amefunga bao 1. Clatous Chama mchezo wake wa kwanza ulikuwa mbele ya Mtibwa Sugar ambapo alicheza dakika 45, na katika dakika hizo 45 aliweza kupiga jumla ya pasi 23 na mapigo yote huru yale ya kona na free kick ilikuwa kwenye miguu yake. Mzamiru Yassin amecheza mechi 9, ametumia dakika 502, amefunga bao 1. Chris Mugalu ametumia dakika 250. Leo ni siku ya 191 inapita yeye akiwa hajaweza kufunga, na mara yake ya mwisho kufunga ilikuwa ni Julai 18 mwaka 2021, alifunga bao mbele ya Namungo. Kwa hiyo tusubiri na tuone kama ataweza kauvunja mwiko. Meddie Kagere amecheza mechi 12, ametumia dakika 662, amefunga mabao 4, ametoa pasi moja ya bao. Bernard Morrison amecheza mechi 7, ametumia dakika 442, ametoa pasi 2 za mabao. Mchezo uliopita wa Simba ulikuwa ni dhidi ya Mtibwa Sugar uliochezwa uwanja wa Manungu na ulikamilika kwa timu zote mbili kugawana pointi moja moja, kwa sababu ubao ulisoma Simba Mtibwa Sugar 0 Simba 0. Tusubiri na tuone dakika 90 leo itakuwaje pale uwanja wa Kaitaba. Ni Dizo Click, Instagram, Facebook, Twitter na TikTok pia. Kila laheri.